Boss Ruge, tukirudi kwako sasa, tufike kwenye sehemu ambacho inatukutanisha kama wanafamilia, kama Clouds Media Group. Chini ya uongozi wenu umetufundisha kuwa familia, tunazungumza maswala, ndio maana weekend tumekuwa pamoja tunazungumza. Lakini kama unaweza kutueleza sisi kama wafanyakazi wenzetu tunafanya kazi pamoja na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ambao wanasikiliza kupitia Clouds FM na Choice FM na wanatuangalia online, nini haswa kinachoendelea au nini kiliendelea siku hizi mbili tatu?
Nini kilitokea?
Nini kilitokea? Nini kilitokea bosi?
Umeelewa?
Tuambie, tuweke mubashara.
Kwa sababu watu wamesoma sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anasema la kwake, umeelewa?
Yeah. Mitandao ya kijamii, yeah.
Sisi tunapigiwa simu, mimi naamini ukimuuliza Hassan, ukimuuliza Bibi, kila mtu alikuwa anapigiwa simu. Wanatamani kujua kutoka kwetu sisi ni kitu gani hasa kilitokea.
Kwanza mimi nashangaa sana, yaani nyinyi hamna hata ile diplomasia ya kuzunguka zunguka moja kwa moja tu.
Ni sindano za moto.
Moja kwa moja boss. Moja kwa moja.
Airtime unajua inalipiwa, eh?
Ni sindano za moto.
Nini hasa kilitokea?
Mimi nafikiri kwanza kabisa labda pia turudi nyuma kidogo, kwa sababu hapa incidents tunayozungumza ni ya weekend hii iliyopita. Yale ya nyuma mengine tunaweza tukasema tutagusia gusia, lakini ya weekend hii nadhani labda ni nzuri kuzungumza kuanzia labda Alhamis.
Sawa.
Alhamis asubuhi tulikuwa tuna kikao sisi na kamati ya maudhui ya TCRA, na tunashukuru sana walikuja kutupiga msasa kidogo, tukazungumza na tukapata very good meeting. Nadhani katikati na tunavyoelekea mwisho wa kikao tukapata ugeni wa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Katikati ya tunamalizia kikao
Hii kamati ya maudhui kikao kilifanyika hapa CMG.
kilifanyika hapa jengo.
Hapa hapa.
Kwa nadhani akaingia mkuu wa mkoa pale, ni rafiki yetu, umeelewa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Okay.
Kwa hiyo tukaja pale akaongea maneno mawili matatu, lakini akapotea. Sasa wakati mimi natoka nikakutana naye chini tena akiwa na vijana wale wa kipindi cha SHILAWADU. Wamezunguka hivi kile kilinge kile cha kuzunguka, na vipi mnaongelea nini hapa? Ah, tupo tunapiga piga story tu, sawa. Basi na mimi nikatoka nikawa naondoka zangu. Kabla sijaingia kwenye gari, mmoja wa vijana katika kile kipindi akanifuata akaniambia, bosi, kuna kipindi tuna tip ya kipindi ambacho tuna rekodi. Na tumeshafanya interview upande mmoja. Interview ya nini? Kuna mdada ambaye tumemhoji ambaye anasemekana amezaa na Gwajima. Okay. Sasa shida iko wapi? Shida ni kwamba hatujampata Gwajima. Basi kama hujampata Gwajima, chanani naye. Hiyo story haina maana. Kwa hiyo nadhani tukimtafuta, nikasema mimi sijui, lakini kimsingi yani kwa sasa huna hata sababu ya kuniambia. Kama hujampata Gwajima huna balance, achana na hiyo story.
Aha, kwa hiyo ulihoji hilo kwa misingi ya kubalance.
Lazima balance.
Yes.
Kwa sababu hakuna story ambayo inakuwa story isipopata balance. Yaani kila kitu huwa ni kinaanza kwenye kutengenezwa. Kwa hiyo hata akikwambia bana, mimi nataka nikamtafute Joseph Kusaga, nenda kamtafute. Zungumza na unachotaka kuzungumza naye. Lakini umepata balance ya upande wa pili. Umeelewa? Sasa story inakuwa kamili pale ambapo kuna balance. Bila hiyo balance haina maana yote. Kwa hiyo aliposema vile mimi nikaondoka zangu.
Alhamisi hiyo.
Alhamis. Wakati nimeondoka, ilipofika mitaa ya saa 9 saa 10 nikampigia mkuu wa vipindi anaitwa Kerry. Kerry, nimeona jamaa wa SHILAWADU wameniuliza kuhusu hiyo story ya huyo mwanamke anayezungumza wa mchungaji, si ndio? Nadhani hiyo story hakikisha ina balance. Yaani angalia kwa vyote itakavyokuwa, isitoke na wala hata isigusiwe kama haijapata balance. Nikaondoka. Mitaa ya saa 10 nikapigiwa simu.
Alhamisi hiyo.
Siku hiyo Alhamisi. Nikapigiwa simu na mchungaji Gwajima. Akaambia naambiwa bana kuna kipindi changu, kuna vijana watu wamekuja, sio wanaitwa SHILAWADU wamerekodi. Nikasema mimi sijakiona. Na ukweli ni kwamba nimesikia tu, umeelewa. Lakini kwa sababu sijapata balance, hicho kipindi hakipo na hakitaruka. Saa 10
Unazungumza na Gwajima mwenyewe.
naongea na Gwajima mwenyewe. Kwa hiyo nikasema, lakini nikamwambia mimi sijui aliyerekodi hicho kipindi ni nani. Kwa labda nitajaribu kuangalia alafu nitakufahamisha. Kwa sababu unajua watu wengi wasichojua, hata mtu unayemuinterview ana haki ya kujua, umeelewa, anakuwa interviewed na nani, anakuwa. Kwa hiyo sio kitu cha siri siri. Lazima kuwe kuna uwazi katika taarifa iliyopo. Kwa hiyo na mimi nikamwambia nitakufahamisha. Kwa hiyo baada ya muda nikamfahamisha kwamba ile interview imefanywa lakini hakuwepo mtu mmoja.
Sisi kwetu haitaruka, lakini kulikuwa kuna watu zaidi ya mtu wetu sisi, umeelewa? Nafahamu baadhi ya waandishi wengine ambao walikuwepo.
Taasisi zingine.
Kwa hiyo sisi hata kama haitaruka, hebu mkuu angalia, si ndio? Kuwa kuna sisi hatutakuwa na control ya hiyo habari kama kuna watu wengine pia wamerekodi.
Sasa au unamwambia Gwajima sasa.
Namwambia Gwajima simu. Bas, kwa sababu nikajua hata labda ikiruka asije kaona kwamba sisi tumeona isiruke, umeelewa, kwenye kipindi, lakini tukaivujisha. Kwa hiyo mimi nikapiga simu nikawaambia, jamani, hiyo story hata kikawaida, si ndio, social media isitoke tena, ikiwezekana potezeni material kabisa, umeelewa, ficheni, kwa sababu kama hamjapata balance, umeelewa, isije katuletea usumbufu, achaneni nayo. Nikaongea na mkuu wa vipindi anaitwa Keri, tukakubaliana vizuri. Kwa hiyo mimi siku ikapita, lakini nasisitiza, nikawaambia wale vijana wa kipindi changu, I say, kama hii ndio mliko mnaongea na mheshimiwa pale chini, mwambieni kabisa kwamba kipindi hakitaruka. Asikae anasubiri kipindi chake, na nikasema kimasala, asikae amesubiri kipindi chake alafu kisitokee. Mwambieni.
Hebu
Abosi, naona wewe ungemwambia. Nikasema kwa nini nimwambie?
mimi
Hakuniambia mimi, hakunishirikisha. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kwenda kumwambia. Kama amewashirikisha nyinyi, na nyinyi mumwambie hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo umetuelezea kwamba ulipotoka ofisini ukawakuta vijana wa SHILAWADU wako na mkuu wa mkoa, si ndio?
Umeelewa? Ndio.
Maana yake ni kwamba kwa kukifikiria haraka haraka unajiuliza tip ya hii habari ina maana alikuwa anajua mkuu wa mkoa.
Sijui kama tipi alikuwa anaijua au sijui,
Yaani chanzo cha tip ni nani hujui maana
wala sitaki kuingia kwa sababu kwangu haikuwa na umuhimu kwangu. Kwangu unajua inakuja mwisho kwamba hii ana story imetoka hiki, na mara nyingi sitaki sana kuingia huko.
Yeah.
Kwa hiyo issue yangu ilikuwa ni kwamba mfahamisheni kwamba kipindi hakitaruka.
Na kwa nini bosi ulimconnect mkuu wa mkoa na story ya SHILAWADU? Anahusikaje? Story inamhusu Gwajima.
Kwa sababu
Kwa nini umemconnect kati yake na story?
mimi sijamconnect.
Anasema aliwakuta.
Nimewakuta wamesimama.
Ah, okay, yani ile kuuliza kwamba
Wakati wanasimama, mmoja wao katika lile kundi
okay.
Aha.
akanifuata kuniuliza kuhusiana na hiyo habari.
Ah, okay.
Yeye akauliza kwamba akasema bwana kuna tip.
Akasema bwana, tuna story. Umeelewa? Tumerekodi huyu, lakini story haina balance. Unajua, umeelewa ninachokwambia? Hatujampata Gwajima. Nikasema kama hujampata Gwajima, achaneni na hiyo story.
Okay.
Haina maana.
Haya, tuendelee.
Sasa hii ni Alhamis, kilitokea nini Ijumaa?
Alhamis. Sasa Ijumaa nadhani tulikuwa busy na shughuli za kawaida na tukawa busy, tuendelea na vitu kama kawaida, na sidhani kama hata nilirudi tena hiyo. Lakini nakumbuka nilitoa msisitizo mkubwa sana kwa Keri. Keri, angalia watu wako wa SHILAWADU. Kile kipindi bana kisije kikaruka. Kama hakina balance, mimi sitaki matatizo. Kwa hiyo hilo ni kauli yangu moja tu niliyosema, tukaiacha. Na nikaongea na bwana ambaye ni HR wa hapa anaitwa Kitoi. Kitoi, hebu naomba usimamie uhakikishe hilo jambo halifanyiki. Sasa ndani ya SHILAWADU yenyewe kukawa kuna kama mgongano. Kwa sababu toka wanaenda kurekodi kile kipande cha kwanza, ina maana mwingine alikuwa na wasiwasi, anaona bwana hiki tunaenda ambako siko, na wao kama kipindi wana haki ya kuvutana kwa sababu content ni content na uzito ulivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilipoona tayari kuna mvutano nikasema bwana hili jamani, hebu liacheni. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikaendelea shughuli zangu. Niko nyumbani saa 5 kasoro usiku
Ijumaa hii
Ijumaa, kwenye saa 5 kamili, 5 kasoro,
Ijumaa sasa saa 5 siku ya pili Ijumaa
ambapo ndio siku kipindi kinaruka sasa.
ndio kipindi kinaruka.
sasa.
Ndio napigiwa simu na mlinzi. In fact no, napigiwa simu na bwana Kitoi. Kwa hiyo sasa kuna crisis ofisini. Kuna nini? Mlinzi amenipigia simu sasa hivi kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa ameingia pale, ana maaskari wako karibu 6 wana bunduki usiku.
Usiku.
Kwa hiyo akili haraka haraka, kuna nini? Nilipomaliza tu kukata simu ya huyo Kitoi, nikamwambia nakuja. Nimemaliza kukata simu tu. Kwa sababu mimi nilihisi labda ni jambo lingine na hujui ni nini. Hapo hapo ananipigia simu mkurugenzi mtendaji Joseph Kusaga. Ruge, mbona mimi nalaumiwa kwa kitu ambacho mimi sikielewi? Kwa nini? Napigiwa hapa mimi na mkuu wa mkoa nalalamikia kwamba kipindi mimi nimesimamisha kipindi. Si ndio? Nikasema hivi, wewe unahusikaje na vipindi?
Kwa sababu sisi wote tunajua mkurugenzi mtendaji wa Clouds hayupo kabisa kwenye programming, yuko kwenye strategies, muda mwingi anasafiri, hajui chochote kinachohusiana na upangaji wa vipindi. Kwa hiyo mimi nikaona sasa wewe unaingiaje kwenye mambo ya vipindi? Nikasema bana, fanya kitu. Amekupigia wewe? Ngoja nimpigie mimi. Kwa hiyo mimi nikampigia mkuu wa mkoa na nikamwambia, mkuu, ni nini? Kwa nini unakuja ofisini na mabunduki? Kuna issue gani? Unaelewa? Akaniambia, wewe umesimamisha kipindi changu. Nikasema, mkuu, kwanza sio kipindi chako. Mimi ndio mkurugenzi wa vipindi wa hapo. Kwa hiyo vipindi vyote mimi nafikiri viko chini yangu mimi. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuhusu kipindi, mimi sikuelewi unazungumzia nini. Unaelewa? Akaniambia kwamba kuna kipindi kilikuwa kinaruka kinazungumzia kuhusu msichana aliyetelekezwa. Nikasema sawa, inawezekana kweli. Lakini ukweli ni kwamba hicho kipindi hakina balance. Na mimi siwezi kuruhusu kipindi ambacho hakina balance. Lazima tusimame kwenye professionalism. Tuachane na mambo yote ilivyokuwa. Lazima kila mtu apewe nafasi professionally. Unaelewa?
Especially katika upepo huu wa sasa hivi.
Kabisa. Kweli, nikasema kweli. Na mimi nitasimama kwa hiyo ndani yangu. Basi akakata simu. Kwa mimi wakati ule lakini nikapanic kwa sababu bado picha yangu ilikuwa inawaza bunduki, sio kitu gani, na niko nyumbani. Kwa hiyo nikawa nafikiria kunyanyuka kuja ofisini. Kwa sababu Kitoi ambaye ndio HR manager wa hapa anaishi karibu zaidi, nikampigia nikamwambia, Kitoi, hebu tangulia wewe ofisini kaangalie kuna nini. Wakati huo nikampigia Sam ambaye ni mlinzi wetu wa hapa kwamba hebu naomba unipanda juu kanisaidie kuangalia kuna kitu gani. Kwa hiyo ndio wakati anapanda juu peleka simu kwa mtu anaitwa Chris, si ndio? Kwa hiyo tumemaliza, nimekutana na mkuu, akaniambia nimekutana na mkuu, alikuwa anachukua kipindi kwenye flash, si ndio?
Kipindi kipi?
Kipindi hicho ambacho hakikuruka kwenye flash, sawa?
Okay.
Kipindi cha huyu mwanadada.
Yaani nadhani ni clip kwa sababu kipindi SHILAWADU wao wanacho kipindi chao
Clip
Na kilikuwa kinaenda hewani.
kinaenda kama kawaida.
hakikwenda, kimekatwa tu, hamna, haijafanyiwa editing yoyote, kiko kama rafu.
Ile clip ya okay.
Amechukua kipindi kwenye flash. Okay, kwa hiyo yuko wapi? Anashuka chini, sawa. Haya basi,
Muda huu kati ya kupigiwa simu na mpaka sasa anashuka chini umepita kama muda gani hapa kati?
kama dakika 20, kwa sababu mimi nilipopiga simu nikasema umenisikia nilichokisema?
Okay.
Akaniambia, mmoja wa watu walikuwa pale akaniambia alikuwa amekuweka kwenye speaker, kwa hiyo wote tulikusikia, si ndio? Akasema okay. Kwa hiyo akasema nini? Akasema bahati yenu, si ndio? Katika maana ya kuzungumza sasa na wale watu wa kipindi, kwa sababu nadhani picha ni kwamba wale watu wa kipindi ndio hawakutaka kipindi kwenda, na mimi nilisema sio wale, ni mimi ambaye sikutaka kipindi kiende. Kwa hiyo baada ya pale akashuka akaingia kwenye gari nadhani, na baada ya muda kidogo akaondoka, akazungumza na MD kwa muda mrefu kidogo kwenye simu, kuna kulalamika kuhusiana na, kwa mimi issue yangu saa zote nikawa nafunga safari kuja ofisini. Wakati mkurugenzi ananipigia naye Joseph kuniambia bwana njoo nenda ofisini tukutane. Nikasema mimi siji ofisini. Siwezi kuja ofisini. Kwa nini nije ofisini? Kwanza Paul ambaye ni mkuu wa mkoa katukosea. Huyu ni rafiki yetu. Simu yangu anayo, anapiga muda wote, anaweza akapiga simu. Anafungaje safari kule akaja na bunduki ofisini? Kwa hiyo kama hawezi kutuonyesha respect, mimi siwezi kuonyesha respect, mtafutie wa nini? Simtafuti. Lazima aonyeshe heshima, kwa sababu sisi kama taasisi tumemheshimu muda mrefu sana. Toka anaingia kama mkuu wa wilaya, hakuna mtu asiyejua sisi Paul alikuwa rafiki yetu na ni rafiki yetu. Mimi siwezi kuruka na nikaukana urafiki.
Na sio kosa.
Umeelewa ninachokwambia? Na sio, lakini issue ni kwamba hata rafiki wako wa karibu akija nyumbani kwako siku moja na bunduki, si lazima muulize bana, wewe kuna nini? Kwa mimi nilitegemea baada ya lile jambo kutokea, kwa ule urafiki na ule ukaribu uliopo, hebu Jumamosi tuiache. Inawezekana huyu atafikiria alafu atasema kwamba inawezekana jana usiku bana nilighafilika, nilikosea. Hawa rafiki zangu. Unanielewa? Inawezekana hawa rafiki zangu, inawezekana nilikosea.
Hebu watoe wasiwasi wa wadau ambao wanatutazama na kutusikiliza hivi sasa. Unajua kama nilivyosema yali, unajua kabla nyinyi wenyewe hamjaongea naongelewa mengi sana. Kuna vijana wote waliopigwa Walipoingia wale kama askari walipoingia pamoja na mkuu wa mkoa wa studio,
Hakuna. Sio kweli, hakuna aliyepigwa, sijui mtama, sijui kitu gani, hakuna kilichovunjwa, hakuna kitu.
hakuna kilichovunjwa.
Na narudia kusema, japo kuna watu wanakitazama, kama hakupigwa mtu basi sio issue. Hapana. Issue ni mazingira tunayoishi sisi wa Tanzania. Issue ni traumatization, ile hali ya hofu ambayo watu wote waliokuwa pale walikuwa nayo.
Walikuwa kwenye hali gani
Walikuwa na hali ya, na wengi wao.
wakati mkuu wa mkoa ameondoka au wakati walipokuwa?
Jana kwenye group moja niliandika message kwamba unapokuwa na kijana wa miaka 26 ana feel pressure, kwangu mimi ni jambo ambalo lilikuwa na mtu anafika mahali anaenda kupima pressure, saa zote pressure yake imepanda, kwa sababu saa zote ule wasiwasi na uoga wa hili jambo, saa zote kichwa chake kinarudi na kuwaza hilo jambo. Inawezekana ni jambo dogo kwa mtu mwingine, lakini jambo kubwa sana.
Unajua kuna maswali ambayo wewe unaweza ukawa huna majibu, kwamba katika hali ya kawaida mkuu wa mkoa amekuwa akija hapa kwa ajili ya mahojiano mbalimbali na mambo mengine, na hajawahi kuja kwa mfumo ule.
Ndio kabisa,
Akija anapaki gari, anasalimiana na watu peke yake. Unajua, nadhani hiyo pressure anayozungumzia mkurugenzi hapa ni kwa mara ya kwanza kuja na kuingia na polisi na silaha, ambapo ingewezekana pia ungeweza kubaki nje kwa kuwa ni usiku, labda
Na polisi na silaha.
kweli.
ungeweza kubaki nje, lakini waliingia mpaka studio.
Lakini Masudi, mkuu tusaidie.
Hiyo ndio shida.
Mkuu tusaidie. Waislamu kuna kauli yetu tunasema ukiwa una mchezo na mbwa siku moja utaingia naye msikitini. Mi niseme tu kwamba mkuu labda tusaidie. Hili swala la kuwa Makonda kuwa rafiki yetu, vipindi vyake vimekuwa vikiwa vinakuwa balanced vyote ambavyo vimewahi kwenda mpaka kupata guts za kuja kutaka kuja kuangalia kipindi chake, vimekuwa vinakuwa na balance, au hiki kwa sababu kilikuwa na tension kubwa ndo ukakitakia balance? Labda alizoea kwamba vya kwake havina balance vinapelekwa, kwa hiyo mwisho wa siku sana hata kama akikubalance kipelekwe. Hebu tusaidie, vimekuwa vinakuwa vinapata balance au ni hiki kitu peke yake?
Unajua issue swali zuri sana.
Yeah.
Issue ni kwamba utaratibu. Tusikwepe professionalism. Tusikwepe ukweli wa kwamba sisi kama journalist, sisi kama chombo cha habari tuna wajibu wa kubalance. Kama una nafasi ya kupenyeza bila kubalance mara moja, haijustify kwamba ni sawa. Sio kama unanielewa? Haijustify kama ni sawa. Mimi naweza nikatoa mfano halisi na kabisa. Hakuna mtu ambaye tunachozungumza hapa ni heshima. Tunachozungumza ni respect ya taasisi, respect ya industry, si ndio? Mimi sijawahi kupata simu ya mtu yoyote akalazimisha story iende kwa ulazima. Haijawahi kutokea.
Kwani tukikaa kwenye neno
Na swala sio kwamba au isiende pia kwa ulazima. Yoyote hata kama atashauri, kwa sababu haya ni mambo ya kawaida, lakini anaweza akatoa maoni.
Ndio.
Unaonaje kuhusu hili swala? Na tutashauriana na lilivyokuwa. Kwa hiyo hofu yangu haiji kwenye mimi. Hofu yangu inakuja kwamba kama mimi nipo ambaye nina mahusiano na huyu mtu, si ndio? Mkurugenzi mwenzangu ana mahusiano na rafiki yetu Makonda ambaye anakujaga hapa kuacha shughuli za kazi, anakuja kama rafiki. Sasa anapokuja usiku wa manane, hata ukimwangalia yule mlinzi hakustuka alipomwona ameingia, lakini alistuka alipoanza kuona bunduki, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Bunduki na askari kwenye swala hili la kipindi chake, ukiacha hiki, kwani mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshawahi kuwa na vipindi vyake?
Hawezi kuwa na kipindi.
Na ndo anahariri vipindi.
Hawezi kuwa na kipindi chake. Wanakuwaje na kipindi chake?
Kwa hiyo hata katika
Lakini narudia kusema urafiki unatengeneza mazingira ya kwamba okay, hii ni kitu unataka kukifanya vizuri zaidi, kitengenezee mazingira mazuri zaidi, tutakuruhusu ufanye. Sio hapa, atafanya hata kule, kama ambavyo tunaruhusu watu wengine pia wafanye. Mimi kikweli nampongeza upande mmoja, ni mtu ambaye amekuwa anatumia nafasi vizuri, kwa sababu sio kosa kusema bana, mimi na hichi naomba nikiedit vizuri mnisaidie kukirusha.
Nikiboreshe.
Sio kosa.
Naam.
Kosa ni pale ambako unapotaka kupanda watu kichwani. Kosa ni pale ambako unapotumia nafasi yako kwa ubaya, kwa sababu naomba tuelewane, mimi hata kama na urafiki huu, mimi ninasimamia chombo kina watu 200, inawezekana ni wadogo kulinganisha na yeye anasimamia watu milioni 5 wa Dar es Salaam, lakini bahati mbaya wale 200 wananitazama kama mtu ambaye ni mfano. Nisipowatetea wao, huyu atakuja leo, akija kila siku kiongozi mwingine.
Boss Ruge, nikukatishe hapo. Baada ya hapo unasema mkuu wa mkoa aliondoka na flash ambayo alikuwa na kipindi. Niulize tu hapo, kwa nini baada ya hapo asubuhi kuamkia Jumamosi ikaanza kuonekana hicho kipande cha mtangazaji wetu Gossip Cop wetu akimhoji yule mwanamama, wakati hatukuionyesha hicho kwenye kipindi, kwenye televisheni yetu ya Clouds TV?
Sasa mimi sijui na wala sitaki kutengeneza speculation,
Asubuhi ya Jumamosi. Sasa si aliondoka na flash
Ndio maana nasema mimi sitaki kuitengeneza hiyo speculation kwamba hiyo flash ndio ilionekana.
ndio ile kwenda huko.
Sitaki kusema huko kwa sababu kwangu sio sehemu yangu.
No.
Mimi nataka niishie pale kwamba disappointment yetu sisi. Huyu moja ni kiongozi. Hakuna kiongozi wa nchi hii, na tuelewe Clouds kwa existence yake tumekaa miaka 19. Tumeanza kitega uchumi wakati tuna kachumba kamoja. Sio kama naelewa. Tunavyotaka kwenda na tunavyokuwa, tunakuwa kwenye usalama zaidi, au tunategemea kukua kwenye usalama zaidi, sio kukua kwenye hofu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo panapotokea misingi kama hii ya kuleta hofu, lazima tuseme.
Okay boss, baada hapo ukaanzaje nani?
Bahati mbaya, ngoja nikukatize kwanza.
Yeah.
Bahati mbaya, sijui kwa nini, hata jana wakati nazungumza kwamba nakuja kuzungumza, picha iliyoko ni kwamba nchi hii haina mtu anaweza kusema ukweli. Ukitaka kusema ukweli katika nchi hii utakandamizwa, utaambiwa, utanunuliwa.
Yeah, actually watu wengi sana walikuwa wanadhani ina yani sijui tumie lugha gani, lakini kama vile hawakutegemea.
Umeelewa? Why?
Mimi naamini watu wengi ulichokizungumza leo hawakutegemea kama utakizungumza.
Yeah.
Walijua utachukua siagi ya karanga, utapaka juu, utafunika, na ndio maana sisi swali ambalo tulikuwa nalo mimi Hassan pamoja na Baby, kama aliingia kwamba nini kilitokea, kwa sababu watu walikuwa wanataka kujua nini hasa kilitokea, nini kitatokea.
No. Ukweli.
Mamlaka zenyewe zinajua nani atafanywa nini huko mbele. Ingawa kwa upande wetu sisi labda nini kitatokea ni kwamba kwa hiki kilichotokea labda mmejifunza nini?
Mimi nafikiri cha kwanza ambacho mimi nakiona, nadhani ni kuangalia industry yenu ikoje. Na nimetoa mfano leo asubuhi wakati naongea na mtu. Simba na Yanga ni wahasama. Ni watu ambao wana uhasama mkubwa. Wana vita za mpira. Lakini chombo kinachowasimamia kikiingia kwenye maslahi yao, kikiingia kwenye utaratibu wao, wanaungana, wanakuwa kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nashukuru sana mwenyekiti wa MOAT jana akatupigia simu na anakuja kututembelea leo. Nashukuru sana watu wanaoitwa mahasimu wetu wengine, si ndio?
Mwenyekiti wa MOAT ma
Mtu kama Majei, si ndio?
Okay.
Akanipigia simu, ananiambia bana, hili jambo si yani, pale ambako unapogusa hii industry kwa pamoja, hapo ndio sehemu ambako inaungana. Hapo ndio sehemu ambako, kwa sababu ikitoka hapa kesho itakwenda sehemu nyingine.
Inaweza kwenda naam.
Lakini vile vile labda inaweza isiende kwenye chombo cha habari, labda itafika mahali siku moja mtu ataenda kwenye restaurant, labda ikitoka hapo itakwenda kwenye sehemu nyingine. Lazima kuwa kuna limit na sisi kama Watanzania, kwa sababu hapa hatuzungumzi kama marafiki wa Paul Makonda, tunazungumza kama Watanzania ambao tunakiangalia kizazi chetu kinachokuja cha watoto wetu, ambao tunaangalia, tunataka waishi kwenye mazingira ya urafiki. Hatutaki kuiona bunduki mtaani. Yaani ni kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa nini tuwe tuna bunduki kwenye nchi hii? Bunduki ziwepo huko ambako watu wanalinda mabenki, lakini katika mazingira casual, I don't think it's something we need to agree. Mimi naamini hakuna mtu ambaye ametupa ana ukali, tunauita ukali kama rais wetu.
Yeah.
Lakini katika maisha yangu yote na communication yangu yote, is one of the most humble people anapo communicate. Kwani ni dhambi kiongozi kuwa humble? Kwani ni dhambi kiongozi kuwa muungwana ukazungumza katika mazingira ya kawaida? Ni lazima sisi tu change your attitude ya uongozi tunaisema. Malalamiko yamekuwa mengi. Labda hili ni mfano tu, labda Mungu katusaidie, hili limetokea, limefungua kitu ambacho tunaangalia na malalamiko sasa ya madisi wanaoweka watu ndani huko kila siku, wanani wanaofanya ndani kila siku. Maybe hichi ndio kitu kinachofungua na kutengeneza kwamba maybe this is not how the country is supposed to run.
Maswali mawili Boss Ruge. Kwanza, vijana wako vipi? Wa Shilawadu timu yote wako vipi? La pili, Je, watu wamesema na wanazungumza kama ambaye Clouds kwa namna moja au nyingine imeingizwa kati ya vita ya mkuu wa mkoa na Gwajima. Labda sasa hivi tuwaweke Watanzania ndani na nje ya nchi, tuwaweke sawa, tuko wapi, tuna msimamo gani kama taasisi ya habari? Swali mawili.
Naanza na la pili. Hatuko sisi kwenye vita. I do not believe in personalizing issues. Kama ipo vita ni yao, ya kwao, kama ipo mimi sijui na wala sitaki kuijua kiukweli. Nataka wote tutazame vitu katika jicho la uweledi. Nadhani tuheshimu taaluma. Hii ni taaluma ambayo hata msingi ya TCRA kuja hapa na kamati yake ya maudhui ni kutufundisha. Bado tunakuwa sisi, bado tunakosea, lakini tunakosea katika misingi ile ile ya taaluma. Tusipokaa kwenye misingi ikayotuongoza kwenye kanuni, hatutaweza kusurvive. Kwa hiyo personal issues mimi sizikubali na sidhani kama nazisupport 105%. Umeelewa? Lakini swali lako la kwanza lilikuwa ni kuhusu nini?
Vijana wakoje?
Vijana.
Vijana wa SHILAWADU.
Vijana wa SHILAWADU na sisi kama taasisi, sisi ambao tuko mjengoni.
Vijana wa SHILAWADU kila mtu anajua vijana wa SHILAWADU wako kwenye state mbaya. Wako tunasema devastated. Wote wawili wameomba wapate likizo, wapumzike, kwa sababu hata ile mood ya kwenda mahali sasa hivi hamna. Unajua, bora unaweza ukakuta saa nyingine Sudi anayefunika sura hamjui, lakini Qwissa baada ya haya mambo juzi kutokea, yani amekuwa ni muoga sana, amekuwa anahisi watu wanamtazama vibaya. Sasa kwa nini tokee huko? Kwa nini tufike huko? Yani mimi ninachosimama na as a station kama Clouds, tuhukumiwe kama taasisi. Tusikubali kuumiza vijana wadogo wanaokuwa, wanaojenga misingi yao. Leo ifike mahali mtaani afanywe kitu kwa sababu tu ya perception iliyotengenezwa ya jambo ambalo linawezekana halina ukweli. Hao watu ni wanafanya vipindi tu. It's just a show.
Bosi, nisaidie kitu kimoja. Jana, masuala la kwanza, jana tulipata taarifa wafanyakazi na watu wote kwa ujumla kwamba Ruge Mutahaba kawekwa ndani. Kwanza katolewa Oysterbay, kapelekwa Oysterbay, mara Oysterbay kapelekwa Central. Kama ni kweli uliwekwa ndani, kwa nini? Kwa nini uliwekwa ndani na kwa ajili ya nini? Labda utusaidie hapo.
Sikuwekwa ndani. Sikuwekwa ndani, nilikwenda kuzungumza vizuri tu na polisi.
Ulienda polisi. Okay.
Kwa sababu hili ni jambo linatokea. Linapotokea jambo likahusu silaha, likahusu watu, likahusu wasiwasi, lazima liripotiwe. Kwa nadhani liko katika misingi zaidi ya kuripoti tu, ili jambo liko hivi, ili kusiwe kuna pia upotoshaji mwingine ambao nadhani haustahili.
Mimi Hassan ni unajua, of course swali sio la mkurugenzi hapa Ruge, tutakuwa tunamuonea, lakini natamani kujua yani tip ya SHILAWADU kuhusu yule mama waliipata kutoka kwa nani?
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa sababu of course mwisho wa siku hivi vipindi vyote content, yani yale maudhui ya kipindi tunayatafuta sisi wenyewe, iwe ni kwenye redio, vipindi vya redio, vipindi vya TV. Sasa unatamani kujua huyu mama aliwafata SHILAWADU au huyu mama aliletwa kwa SHILAWADU na mtu, umenielewa? Unajua, unajaribu kuunganisha dots hizi, narudi sana pale ambapo mkurugenzi unasema uliposhuka kutoka ofisini ulikuta kikao kimekaa pale.
Kuna kikao.
Kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu kwa sisi ambao tunafanya hizi programs, unajua pia kuna umakini ambao unahitajika. Unajua kesho na kesho kutwa lazima tukae na vijana kama hawa kuweza kuwatengenezea njia nzuri, kwamba ukiweza kusukumwa baadaye unaweza ukaja ukapata matatizo kama haya, ama ukailetea matatizo station, kwamba mtu akitengeneza tip ya kutengeneza, unajua mtu akitengeneza kitu ni bora akakirusha yeye mwenyewe, lakini akiweza kukitengeneza alafu akataka kutumia labda gazeti, redio ama TV, kidogo hapo kunakuwa kuna. Sasa unapotaka ukikubali vitu kama vile, uwe na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki yake, kwa sababu mara nyingi tip kama zile, sisemi kwamba hili limetokea hivyo, lakini mambo kama yale yanapotokea wakati mwingine huwa yanaambatana na tuzo fulani ambazo unapewa. Ukishapewa tuzo, mwisho wa siku lazima utimize. Yaani napozungumzia tuzo simaanishi trophy.
Unaeleweka, unaeleweka
Nakuelewa sana, umeeleweka vizuri sana.
Naeleweka kwamba ikiambatana na hela kwa mfano, mwisho wa siku unajikuta unakwama sasa, ukae wapi?
unaeleweka.
Ushachukua hela labda ushaitumia, lakini kuna kitu hakijaenda. Kwa hiyo nadhani pia ni funzo kwa watu wote ambao wanatengeneza hizi content, na nadhani tunakusaidia wewe kuwaambia Kwamba umakini unahitajika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wewe uliposimamia kubalance story mpaka hapa na ugumu, sasa inakuwaje wakati ilitakiwa iende labda ikapige?
Unajua kwenye uchaguzi siku nyingine wanasemaga kwamba mtu akikufuata kukupa rushwa, si ndio? Wanasemaga nini sengine? Chukua lakini usimpigie kura. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Yaani chukua lakini mpigie kura kwa sababu kakupa kwa ujinga wake mwenyewe. Sijui kama unanielewa.
Wewe una maamuzi yako.
Wewe maamuzi yako uwe nayo. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye anakuja na akasema kweli nimeongea na fulani nimemaliza naye. Unaongeaje naye wakati maamuzi hayako kwake?
Yeah.
Sio kama unaelewa. Hana maamuzi yeye. Sasa wewe kama unaamua na unafikiri ni kitu unaweza ukakifanya katika misingi hiyo, fanya kwa ujinga wako mwenyewe. Yaani sisi kama Clouds, hata wakati tunafikiria kuzungumza tukasema kwamba sisi tuna wajibu mkubwa sana kwa Watanzania. Sisi ni redio ya watu iliyoanza kuwajibu watu. Sisi ni redio ambayo tukifanya kosa tunawajibishwa na watu, wanatusakama na mpaka tunahisi ni lazima tuwajibu.
Yeah.
Naam.
Sio kama ananielewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa hili sijayumba na wala siwezi kuyumba hata mara moja katika kusema kwamba tumeumia kama Clouds. Tumeumiwa kwa sababu bahati mbaya mkuu wa mkoa anayewakilisha serikali, hakuna watu ambao sisi tunafanya kazi ya kupenda kusukuma vitu, si ndio? Kwa nguvu yetu na mapenzi ya nchi kama serikali yetu sisi ya nchi hii. Kwa hiyo mkuu wetu wa mkoa tunampenda na tunamsupport katika yale mambo anayoyafanya. Hatuwezi kuzungumza kwamba tunalipwa kufanya. Daa mpya tunazungumza katika upana, na jana mtu nimeona alikuwa ameandika kwenye mtandao, mlilipwa hela nyingi sana. Hatujalipwa sisi.
Kabisa.
Tumelipwa, tumefanya daa mpya kwa sababu tunaipenda Dar es Salaam. Kwa sababu tuna mtu ambaye tunasema ni mkuu wa mkoa katupa idea nzuri ya kushirikiana naye kufanya jambo litakaloleta maendeleo ya Dar es Salaam. Tusipotoshe pale tunapofanya mambo kwa sababu tunaona yana manufaa ya kimkoa na saa zote kutazamwa kimaslahi. Hakuna maslahi. Tunafanya daa mpya kwa utashi wetu na mapenzi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam na rais wetu.
Yeah.
Katika tumefanya afya check kwa mapenzi yetu na namna yetu tulivyokuwa. Lakini pale panapotokea kuna jambo ambalo halijakaa sawa
Hata ishu ya naamini hata ishu ya madawa katika hali ya kawaida hakuna anayependa madawa, si ndio?
hata mmoja
Kwa hiyo watu wakilianzisha jambo zuri kwa utaratibu unaoeleweka.
tena. Unajua kuna kitu ambacho mimi kama kinanikera kidogo.
Okay.
Inafika mahali ambako tunazungumzia hili jambo kwamba inawezekana hili jambo sio sawa. Ukililalamikia hili jambo unarudishwa kwamba wewe unataka una support madawa ya kulevya. Sio kweli, tusihusishe kila kitu hapa na madawa ya kulevya.
Sawa sawa.
Mtu kama kakosea, kaingia na nani ofisini, kakosea binafsi yeye na maamuzi aliyofanya yamekosewa.
Sawa sawa.
Lazima kama binadamu kwanza, kabla hujawa mkuu wa mkoa, kabla hujaangalia cheo chako ni nini, kama binadamu kwanza useme hapana, hawa watu nimewakosea. Hilo ndio la kwanza, lazima ulitazame wewe.
Au hiyo sio sahihi. Boss Ruge, kabla hatujaenda kwenye mapumziko mafupi ambapo tutakuja kukamilisha mazungumzo hayo ambayo tumeweka mubashara, unayapata kupitia Radio Clouds FM na pia Choice FM na pia live kwenye internet na pia kupitia Clouds TV unaangalia kipindi cha Clouds 360. Labda tuende kwenye swala ambalo tunasema hivi, mswada wa sheria ndio huu ambao unaenda kupita sasa hivi. Mojawapo ilikuwa ulinzi kwa wanahabari na taasisi za habari na pia informa wa habari, na tumesimamia hiyo kama wanahabari. La kwanza, je, itaingia sasa hivi kutusaidia? Na pili, waziri mwenye dhamana wa masuala ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye, najua amepata habari na kuna fununu nasikia kupitia ukurasa wake wa Twitter, sijui kama ndio ameandika yeye mwenyewe au kuna mtu amemwandikia. Siku hizi watu wanaandika tu. Amesema atakuja kutusalimia hapa Clouds ili kupata kujua nini kinachoendelea. Tutafanya nini kama taasisi ili sisi tuwe mfano kesho ikitokea kwa mwingine aseme Clouds alifanya hivi, tunatakiwa tufanye hivi. Sisi sasa hivi ndio mfano, tufanyeje maswali haya kabla tuende kwenye break?
Mimi nafikiri kwanza, sidhani kama sio swala la mswada tena, ile sheria imeshasainiwa tayari, ipo, umeelewa?
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ipo na tunategemea itafanya kazi katika misingi hiyo. Lakini huu upande wa pili, mimi nadhani natoa wito mkubwa sana wa vyombo vingine vya habari ambao jana wengi walikuwa wanatupigia simu. Namshukuru sana kaka yetu mtu kama Kajubi Mukajanga, mwenyekiti wa Baraza la Habari, si ndio? Na wengi wengi wengi, sijui nisemeje, ambao kina Maria Sarungi, yaani wengi ambao narudia kusema ni wadau wa habari.
Tusimame kwenye hili katika kuzungumza kuhusiana na freedom ya space yetu. Sisi tuna namna yetu ya kuadhibiwa na ina namna yake ya kuadhibiwa, lakini there should be an organized way, umeelewa, ya sisi kuweza kupeleka malalamiko, kuletewa malalamiko. Just because kuna mtu ana sehemu na ni kiongozi wa sehemu fulani, it should not mean kwamba ana uwezo wa kuwapanda wakati wowote na kufanya jambo lolote. Umeelewa? Mimi nataka tuendelee kuwa na ushirikiano tuliokuwa nao, na mara nyingi hii ndio shida. Ukisema au ukilalamika kuhusu jambo, kila mtu anahisi unafanya hili fulani, mnataka atumbuliwe. Hakuna anataka nani aende kokote, hamna anayetaka chochote kile. We don't want chochote, we want respect, we want heshima ya kile tunachokifanya, we want heshima ya kawaida tu ya kibinadamu ambayo haina chochote kingine kinachohitaji.
Yeah.
Just that respect moja ambayo bahati mbaya sana viongozi wetu wengi sana wanapenda sana kumzungumzia Mwenyezi Mungu, lakini unfortunately hawajui kwamba maumivu ni makubwa zaidi ya dhambi ya binadamu na binadamu kuliko dhambi tunayomkosea Mwenyezi Mungu. Sasa kama hatuwezi kufanyia kazi haya hizi dhambi za binadamu kwa binadamu, kumuumiza mtu, kumsononesha mtu, tunazungumzaje kuhusu kuzungumza kuhusu kujiepusha na hizo dhambi nyingine?
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Tuko naye Masud Kipanya na mkurugenzi wa vipindi wa uzalishaji wa vipindi hapa Clouds FM. Labda swali anaosema the million dollar question, umezungumza na mkuu wa mkoa tangia hili jambo?
Sijazungumza naye.
Asante, tunarudi baada ya muda mfupi. Unaangalia Clouds TV, lakini pia unafuatilia vizuri sana kupitia Clouds FM na Choice FM. Tunarudi baada ya muda mfupi. Good morning. Karibu tena kipindi cha Clouds 360. Tunaenda kwenye sehemu ya pili na maongezi yetu mubashara, tukiwepo na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa vipindi hapa Clouds Media Group kwenye redio na televisheni, Bwana Ruge Mutahaba. Lakini pia tuko na mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast ambaye ni Masud Kipanya.
Bana, sinaruhusiwa kupunga kila ukitaja jina langu.
Na pia tuko naye Hassan Ngoma. Boss Ruge, tulikuwa tumefikia kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunasema kuhusu tukio lililotokea hapa mjengoni siku ya Ijumaa, ambao baada ya hapo tumekaa tuko na hofu, lakini baada ya kuzungumza kama wanafamilia wa Clouds, tumekaa tumezungumza, tumesema lazima tuendelee mbele. Yani hii ni ile obstacle kidogo, lakini inatupatia msukumo kuendelea mbele. Boss Ruge, tukiangalia kwenye masuala haya ambayo yametokea sasa hivi, watu wamesema wanavyotaka kusema. Yaani kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia kama alivyosema Masudi, ni mambo mengi sana.
Mi kwa mfano maybe nikukatishe ili nisije nikaisahau hii.
Okay?
Kwa mfano naangalia kwenye Twitter hapa, Zubeda Sakuru anasema na Clouds Media, anasema mnatakiwa kuomba radhi wa Tanzania, hasa wasikilizaji wenu.
Naam.
You made him your idol. Leo kaingia chumbani. Umeona? Na mwingine anaitwa Edmund Makuta anasema wamecheza sana na mbwa, sasa kaingia msikitini. Mimi kidogo, yani kidogo inanikwaza kwa sababu moja kubwa.
Yes.
Kwa sababu sijui, lakini nilikuwa naona, unajua mwisho wa siku na sisi kama chombo cha habari, viongozi wanavyokuja wengi kwetu, pia mwisho wa siku ni ishara ya kuaminika. Umenielewa? Na hizi ni biashara. Unajua, scratch my back I'll scratch yours. Si ndio bwana? Ni kwamba unapopata nafasi ya chombo chako watu wakaja kwa wingi kwa namna vyovyote vile, na sisi tunausoma mchezo, tunauangalia. Kwa hiyo hakuna swala hapa la mtu ulimwachia vipi ama ulimfanya idol ama vipi. Kwa mfano mimi nikwambie, leo hii sikukwambia hii siri, lakini kama ungezungumza tofauti, umenielewa? Kwa sababu ile video mimi nimeiona na reception napajua. Umenielewa? Yaani kama hii naisema inatoka moyoni, kama ungezungumza tofauti kwamba hii hapa ilikuwa vipi, mimi ningepata tabu sana kufanya kazi na CMG. Kusema ukweli kabisa. Yaani ningekubali kupoteza baadhi ya vitu kwa sababu sasa unakuwa tena unatokaje kule mbele. Lakini bahati nzuri umekwenda kukisema kitu ambacho watu walikuwa wanataka kusikia.
Na Masudi, tuanzie hapo hapo.
Yes.
Tuanzie hapo hapo. Bosi, kuna clip zimezunguka mitandaoni za CCTV. Kwanza nataka ututhibitishie wananchi, je, ni Clouds pale? Na kama ni hivyo, zile clip kaziachia nani na kwa maslahi gani? Tunataka kusikia kwamba je, ni kweli ni Clouds na zile ni za CCTV, kaziachia nani na kwa sababu gani?
Hapa kuna mambo mawili matatu, eh? Okay. Of course ni Clouds.
Ni Clouds. Si hoteli ile.
Sidhani kama hata ina ubishi.
Ni Clouds pale.
Lakini vile vile Sijui aliziacheni nani.
Okay.
Wote na ofisi nzima inajua mahali ambako monitor ya CCTV inakaa.
Okay. Yeah.
Umeelewa? Narudia kuambia toka Ijumaa usiku au tuseme ile alfajiri ya Jumamosi na siku nzima ya Jumamosi ikiwa wazi, hakuna aliyedhani tutafika huko, sababu mimi kwa mawazo yangu nilihisi huyu bwana huyu ataomba msamaha. Huyu bwana huyu lazima atarudi nyuma, atasema bana, bana nimekosea. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa hata anawaza kufikiria kwamba kule kwenye CCTV hebu labda tuka block. Kwa hiyo ina maana access ilikuwa ipo kawaida tu kwa mtu yeyote ambaye anaweza aka access. Ipo tu kwenye sehemu ya wazi, umeelewa, ambayo mtu anaweza kaona. Kwa hiyo aliachia au aliitoa, anaweza kawa ni mtu yeyote tu ambaye aliomo ndani katika.
Labda swali la muhimu ni kwamba ndio hiyo hiyo video au tuna video nyingine ambazo zinaweza kuonyesha masuala mengine?
Sasa hayo mambo mengine sasa hapo baby, sasa hapo unaendelea, unaenda mbele kidogo.
Tumeenda upande wa pili. Sawa. Haya.
Lakini msingi ni kwamba hili ni jengo. Kwa nini watu hawa, yaani hilo mbona ni swali la kawaida? Hii ni taasisi kubwa, ni chombo cha habari. Yaani wala sio swali la kuuliza kwamba mna CCTV. Yes, tuna CCTV kila mahali. Yes, tuna rekodi kila kitu humu ndani kwenye jengo kwa sababu ni chombo cha habari.
Yeah.
Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata mwanzoni, ndio maana mimi bado picha yangu inakuja kwamba ina maana hata mkuu kweli saa nyingine hakuwa na picha kwamba inawezekana ile jengo likawa lina kamera. Sijui kama ananielewa vizuri. Ndio maana siku nikaona maybe tomorrow atakuja atasema bana, jana bana ilikuwa ni hivi. Au jana nilikuwa natoka kwenye safari zangu bana nikapita tu nikawa napita na watu wangu na I don't know. Lakini sasa swala ni kwamba kama haijafanyika hivyo, haijafanyika hivyo. Na lazima sisi tuseme kwamba we need honesty kwanza. Proper apology inazungumza kwetu sisi. Na apology ni ya betrayal kwanza ya friendship, kwa sababu tusitake, yani tutake tusitake, wote walitoa message za kuzungumza kuhusu kuwa na ukaribu. Mimi siujutii ukaribu. Siwezi hata siku moja kujutia karibu. Mimi naamini kabisa kiukweli mpaka leo Mheshimiwa Makonda ni mkuu wa mkoa, lakini mimi nimemzidi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mdogo wangu, atake asitake. Kwa hiyo katika maana ya kwamba amekosea, akirudi na tukajua kwamba bana, hii nilikosea, nilifanya nini, bado mimi kama kaka nitasema bana, okay, haya mambo yamekwenda kukua, lakini mimi nawakilisha watu wengine wote ambao pia wamekosewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kwenda chumbani, si ndio, au kwenye sebule sehemu tukaelewana tu bana, okay, mimi na wewe bana tumemaliza. Hapana, it needs to have that respect ya kile kilichokuwepo. Tunataka sana kuendelea kumsupport kama mkuu wa mkoa kwa sababu tunaipenda Dar es Salaam, tunaiamini Dar es Salaam na hatuna mpango wa kuhama hapa, si ndio? Tunafungua ofisi nyingine Dodoma, lakini hatuhami Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa nini tusitake mahusiano mazuri na mtu ambaye ni kiongozi wa Dar es Salaam?
Sawa sawa. Masud, nakupatia nafasi ya kuuliza swali moja kabla tuende kwa watazamaji, kwa sababu pia unajua sisi ni sauti ya watu, televisheni ya watu na redio ya watu.
Yes.
Kwa hivyo kuna maoni mbalimbali kutoka watu ambao wameguswa na hili swala, wengine wanatupatia support na wengine wanauliza maswali ambao tunahitaji majibu.
Mimi kimsingi sina swali zaidi ya kushukuru sana namna ambavyo ulivyochora mchoro wa namna ambavyo kilivyotokea. Kama nilivyosema, yatakayotokea baadaye kwa huko upande mwingine hayanihusu sana, lakini naamini pia ni funzo kwa wafanyakazi, si ndio? Watu ambao kila mtu ana kipindi chake na namna ambavyo anatengeneza kipindi, kusimamia kwenye misingi ya taaluma zaidi. Hizi fedha zipo tunazopewa na nini, lakini ukifanya mchezo kidogo unaweza ukaingia mashakani.
Maybe na mimi nipe moja.
Okay.
Boss Ruge, utusaidie pia kwamba kuna habari sisi wengine huko mtaani tunakutana nazo kwamba Clouds analeta bla bla, Makonda ni mshikaji wao na alienda kirafiki tu, hakuna anaingia gari siku zote na huwa anakuwepo hapo muda wote hata usiku. Wanasema amewavamia, alienda tu kama rafiki. Hebu tusaidie kunyoosha, Makonda ni kweli alikuja kama rafiki au kulikuwa na jingine kwa namna ambavyo umeliona?
Mimi nafikiri staili ya urafiki wa bunduki, mimi urafiki huo siutaki. Sijui kama naelewa tukwambia. Yaani ukiniambia mimi urafiki mwingine wa wali maharage, si ndio? Urafiki mwingine wa story na nani kawaida.
Wa birthday na maji.
Mimi I don't think it's a, ni rafiki na amekuwa rafiki wala sio uongo. Umeelewa? Na kutukumbuke kitu kimoja, Makonda hajawa rafiki akiwa DC au akiwa mkuu wa mkoa. Makonda alikuwa rafiki kabla hajawa. Umeelewa? Kwa hiyo tusifike. Kwa hiyo hapa mimi sijilaumu kwa urafiki. Mimi namlaumu kwa vitendo vyake alivyofanya. Kwanza akijua ni rafiki.
Pili, akijua nafasi yake ya uongozi uliokuwepo. Naamini kabisa ametumia vibaya madaraka yake na ametumia nguvu pasipokuwa na ulazima wa kutumia nguvu katika mazingira ya nchi tunayoishi. Mimi nadhani hicho kwangu ndio ninaweza nikasema katika mtazamo wangu.
Napata habari sasa hivi moja kwa moja kwamba waziri wa habari Nape Nnauye amewasili studio za Clouds Media Group, yupo hapa wakati sisi tunaendelea na kipindi. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri hatutaweza kuwa naye hapa live kwa sababu ndo anaingia, tunaona kabisa anavyoingia hapa CCTV zina rekodi. Lakini Boss Ruge, tukirudi kwako, anakuja kufanya nini haswa waziri Nape Nnauye, na mazungumzo yenu wakati swala hili limetokea ni mazungumzo yapi? Kwa sababu hatutakuwepo naye hapa kwenye kipindi, labda tuambie tu mnazungumza nini?
Mheshimiwa Nape nadhani alinipigia jana kwa sababu kulikuwa kuna kama hali ya mhemko wa vyombo vingi na wadau wa media wengi ambao walikuwa wanataka kulalamika na wengi waliona kama Clouds haisemi kitu jana. Kwa hiyo wanashindwa kusupport kwa sababu Clouds ilikuwa haisemi kitu. Clouds, narudia kusema, inalaani kilichotokea, inataka of course support ya media zote nyuma yake katika kulilaani hili, lakini tulimuomba mheshimiwa kwamba hili jambo liende kwa utaratibu zaidi. Kwa hiyo nadhani anakuja zaidi tu kutupa pole. Na tunasema kwa mfano kama sisi leo tulikuwa tumeitisha kikao cha wafanyakazi wote, kwa sababu kwanza hofu, maneno, kutishana ambako kumetokea kwa watu wengi ulivyokuwa, ilibidi sasa sisi kama kampuni tuseme jamani, hebu tukae tuzungumze kama sisi. Kwa hiyo nadhani tunapata nafasi pia ya kutulizana na kuomba haya mambo yapite leo, tuendelee mbele na shughuli nyingine, Malkia wa Nguvu na mambo mengine tunayofanya katika leo.
Boss Ruge, what next? Tunafungua kesi ya kuvamiwa au tunaamua tusubiri? Wewe utupe mwongozo kiongozi.
Nadhani jana kwenye press release nilisema kwamba pamoja na ukweli wa mengi, hatua ya maamuzi bado kama tuko kwenye kutafakari, bado tunasikiliza watu, bado tunashauriana cha kufanya, lakini kikubwa kuliko vyote, hatutaki kugombana na serikali, hatutaki kupingana na serikali, hatutaki kwenda kinyume na campaign na nguvu, si ndio, ya serikali katika namna yote ilivyokuwa. Hatutaki kutengeneza hali yoyote ya kuyumbisha zile effort zote za serikali zinazofanyika. Hatutaki kabisa, hatutaki kugusa na kuaffect ile.
Kwenye mambo yanayohusu jamii.
Kwa hiyo kama ni jambo lolote lile, tutalipeleka nje bila kuaffect na kugusa jamii ilivyokuwa na kwenda. Mimi kitu ambacho naahidi kufanya, naahidi kabisa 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 kutoa nafasi ya dhati kwa viongozi ambao muda wowote, kwa sababu tulionekana ni kituo cha Makonda, lakini wengi wanajua kwamba tunawaambia jamani, kiongozi yoyote mwenye ajenda ya maendeleo aje, sisi tunampa nafasi wakati wowote ule azungumze. Na nasisitiza ajenda ya maendeleo. Rais wetu kama ingekuwa ni timu ya mpira, ni mdhibiti wa ukweli. Hakuna mtu ambaye tumepata ni mtu ambaye ni mdhibiti, hatufungwi.
Hatufungwi.
Lakini wasaidizi wake je, wanafunga?
Hatusawazishi.
Hilo ndio shida ambayo mimi naiona. Naona tuna rais ambaye anazuia, hatufungwi. Amezuia, amebana, amebana huko, amebana huko. Lakini the only way you can win ni kama una watu wanaoshinda.
Wanafunga goli kweli.
Sasa ikitokea viongozi wote nao wanakimbia kwenye nafasi ya kukaba nyuma, tunapaki basi. Si kama naendelea tukwambia, haina maana yote ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tunatafuta viongozi wabunifu. Tunatafuta viongozi ambao wanakuja na mipango ya kumfanya mtu anayekula ugali bamia, ugali bamia kila siku, badiliko dogo tu muwezeshe basi mara mbili kwa wiki yale ugali kuku.
Ndio.
Yaani huyo kiongozi tunazungumza, mimi sioni, sijasikia kiongozi katika hao viongozi wengine wanatuletea mipango ya kuongeza mapato.
Vision, strategy.
Dar es Salaam
Watu wanakuja kupangua changamoto.
Kila mtu anazuia.
wapi? Hakuna. Nani anazungumza mipango ya kuongeza mapato? Kwa sababu yes, tunakusanya 1.3 trillion. Tutabaki 1.3 trillion? We can't. How do we get to 1.6 trillion? Ubunifu uko wapi? Hizo ndio discussion ambazo mimi nafikiri viongozi wanatakiwa kuzifanya, na sisi sio viongozi, lakini tutake tusitake, sisi ni wananchi. Sisi ni wananchi wenye experience ya muda mrefu, tuna miaka 19, tuna miaka 20 kama chombo cha habari. Sehemu kubwa ya viongozi hawana hata miaka 5 kwenye sehemu ya uongozi. Inawezekana ni generation mpya ya viongozi. Kwa nini wasikae na sisi wakapata mawazo kutoka kwetu?
Kwa nini tusishirikiane tukajenga kwa badala yake tunatengeneza timu moja ya huku, timu moja ya huku. This is one team ambayo tukikubaliana kukaa kwa pamoja tukasaidiana tunaweza kupeleka hiki kitu mbele. Nataka nitoe mfano wa watu wanaozungumza kwamba urafiki tu wa Makonda ndio unasababisha damu mpya tumefanya, lakini tuwe wa kweli. Mkuu wa mkoa wa Mtwara tumemsaidia juzi na promotion kubwa sana.
Okay.
Na nampongeza sana RC Dendego. Amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wewe kama ni mkuu wa mkoa sehemu, RC Makala ana promotion na kampeni kubwa sana ya mkoa wa Mbeya.
Hata Anthony Mtaka.
RC wa Songwe. Si ndio? Yaani wote hao wote wapo, na tulilolifanya tunalofanya dada mpya. Kwa nini tusiweze kufanya Morogoro mpya? Kwa nini tusifanye Dodoma mpya? Lakini tunafanyaje kama wasipotufuata? Kwa lazima sisi tutengeneze mazingira ya watu kuelewa Clouds nia yake ni kuona jamii yetu inakuwa.
By the way, unajua sisi kule Power Breakfast tumeanzisha project DC, lakini ma DC wanatukimbia bwana.
Watu wanakimbia.
Hawaji.
Yani
Baby, hebu watazamaji wetu nao wapate wamuulize, sisi tumeshamuuliza sana mheshimiwa.
Aya, anasema nakwambia kusema kweli leo anasema wacha tu nizitafute ambavyo naweza kuzisoma hewani kwa sababu kusema kweli kama station watu wameguswa na maneno yao kidogo yamekuwa makali. Anasema hongera mkurugenzi kwa msimamo wako, ushauri wangu hebu kaeni na mheshimiwa mjadiliane kuhusu hilo, msiendelee kulirusha, mtatuletea mhemko na mnampa kazi ngumu mpendwa wetu Baba Magufuli. Bibi, mimi naona Shilawadu hawana kosa, hawawezi kurusha kitu ambacho hakina uhakika. Naona mnaonewa tu. Naitwa Rehema huyo hapa. Mimi naomba suala hili liwe ni la kawaida. Makonda ni serikali, anapaswa kuingia kokote kama kawaida. Kama kuna jambo anaendelea kusema kama kuna jambo hamjarekebisha muliweke hamjaliweka sawa, basi mwachieni alirekebishe, anasema huyu. Mwingine anakuambia improve door access systems. Naitwa Godfrey Mgaya wa Tabata Sanane, na wapa pole kwa waliowakuta wana Clouds, wana familia yangu. Anasema hivi, Boss Ruge, please acha kuwa mwoga, sema ukweli. Asante sana lo. Ni tamko lenu juu ya Makonda ni ya juu sana na message inaendelea hivyo hivyo. Basi tunamalizia na nini hapa na message moja hapa kutoka Maria Sarungi Sel haya ambayo ina trend sana kwenye Twitter ambayo nimeangalia imefuatiliwa sana. Anasema ila nadhani wasichojua watu ni kwamba media industry tuna umoja sana tu, hatutaki upuzi.
Mimi nafikiri kikweli kuna mtu ametuma message hapa ambayo imenigusa kwa ukweli. Nadhani tunampa kazi rais ambayo hataki kuwa anafanya. Huyu baba ana kazi sasa hizi ya kuangalia maendeleo yetu yakoje. He needs to think anatupeleka wapi mbele. Nadhani kuna vidiversion vidogo vidogo vingi mno ambavyo vinabidi vimbebe na yeye vizingize. Hii leo nilisema nini? Kwamba nikiingia leo ili mjadala tuufunge.
Sawa.
Tusiongee tena.
Sawa sawa.
Tufanye kazi. Turudi kwenye kusaidia hawa wanawake ambao na kina dada tunawazungumza kwenye Malkia wa Nguvu wako karibu 25 ndani. Kila mmoja chini yake au nyuma yake inawezekana na watu 100 wanaomsikiliza, wanaomfuata.
Sawa sawa.
Let's concentrate on these people. Let's concentrate on building misingi ya kujenga jamii yetu, na tuotane na malumbano madogo madogo ambayo nadhani yanatupeleka na kupoteza muda wetu mwingi sana nje hapo. Ili jambo hata msingi wake ukiona lilipotokea ni hayo malumbano madogo madogo na muda mwingi tulivyokuwa. Mimi sikatai. Mimi ni mmoja wa watu ambao nakubali kwamba ni ushamba bado wa social media.
Okay.
Basi nchi nzima isiwe washamba social media, tukaendeshwa, si ndio? Na maisha yetu yakawa around that, hadithi za pale, nini za pale, reaction kutoka pale. I think we need to live our lives. We need to find a way ya kukua na kuinvest kwenye. Kuna sehemu kubwa sana Watanzania hawana hivi vitu. Nani anaongea nao? We are not even talking to them. Viongozi wanashindana na wasanii kwenye kiki, kwa sababu social media sasa hivi ishakuwa sehemu ambako kila mtu anapambana kwenye kiki hapo. Sio kama ananielewa. I think we need to change huo mtazamo ulivyokuwa.
Sawa sawa.